Buza na wavuruga vijana wa mtaa, kila kukicha mambo moto amekiwasha. Huyo chura wa Buza, jamani, chura Buza na wavuruga vijana wa mtaa.
Tafu, shida nini? Mbona kusikia unaongea peke yako barabarani?
Ni kweli Salama mke wangu ananisumbua sana. Mwanzoni nilipoenda kumwoa mke wangu, nilijua ninaenda kuoa mwanamke wa kijijini, mwanamke ambaye sikutegemea kama atanifanyia ananifanyia. Mawazo yangu, fikra, kila kitu niliamini Salama ni mwanamke mshamba, lakini Salama ni chura wa Buza na anaishi hapa hapa Buza. Kwa vitendo anavyonifanyia vinanichanganya sana kichwa changu.
Kwa hiyo ndio umejua leo. Mimi mke wako nilikuwa namjua sana kitambo, ila tu nilikuwa naona haja kuja kukwambia. Yaani pale ndugu yangu mwanamke umepigwa. Yule mwanamke ni chura wa Buza. Yule mwanamke yani hapa mtaani tunamjua sana. Na kingine, umeuziwa mbuzi kwenye gunia. Na nikwambie kitu kimoja, ukiendelea na hii hali ulionayo hii ya kuongeaongea mabarabarani utakuwa chizi. Sikufanya kwa ushauri wangu, lakini huyu mwanamke achana naye mara moja. Tafuta pesa, achana naye.
Basi sawa, mimi acha niendelee na safari yangu.
Poa.
Mara leo yupo Mbagala, kwa miku maji matitu kote anakiwasha huyo chura wa Buza.
Ehe, niambie sasa. Mimi nimekuja hapa nataka uniambie hayo maneno yako.
Umekuja wakati mwafaka babangu. Nimekuita, kuna mali mpya. Unajua mali mpya? Mali haijalala, damu inachemka, ipo hivi. Upo hapo?
Mali mpya kweli?
Jimbo lipo wazi baba. Huyo mgombea mwenyewe sasa yupo hoi, anapumulia ICU. Upo hapo?
Unajua tatizo lako wewe, kwenye maneno 10 basi matatu ndio yenye ukweli.
Safari niamini baba, kitu kitu. Nimepiga simu anakuja udugu wangu. Hata usijali, utafurahi mwenyewe.
Nimejipanga hapa na dusko la kutosha. Yaani leo unamtaka sasa huyo mtoto unaisema haje sasa.
Mbele ya amani hakuna kinachoshindikana. Usijali. Si muda utaona ngoma inaingia. Upo hapo. Wadazu, utapata kila kitu.
Sikiliza.
Halo.
Sikiliza. Mimi sitaki maneno mengi. Na nimekuja hapa nataka nichukue mtu nikamalize. Kichwa kimejaa. Si unanielewa? Yuko wapi sasa?
Karibu ndugu wangu, karibu.
Asante.
Wapi shoga?
Mambo zenu?
Poa, karibu.
Mambo.
Fresh, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa. Naona mtoto.
Shoga yangu karibu.
Nishakaribia.
Za huko?
Nzuri.
Vipi utokako huko? Salama?
Salama kabisa kama jina langu lilivyo.
Karibu shoga yangu, umekuja wakati mwafaka.
Asante.
Mambo huku. Umeona?
Nimeona.
Kabisa.
Sikia, mtoto mzuri. Mimi nimekuja hapa. Nimekuja muda mrefu sana nilikuwa nakusubiria wewe.
Ni hivyo?
Kwa hiyo sasa nataka tumalize. Ila kabla sasa sijamalizana na wewe, nataka unionyeshe mambo kweli yaliyomo yamo, maana huyu ananiongea anaongeongea oh, chura mpya sio nini anaweza. Nataka nione.
Jamani.
Yaani mimi ukishanionyesha mimi nitakuwa nimesharidhika kwamba hapa hela yangu unayotia haiendi bure.
Jamani, mimi ndio chura mwenyewe, hao wengine wote hao wadogo wadogo mwenyewe basi.
Nionyeshe mambo sasa nione.
Tende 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 udugu wangu muonyeshe.
Jamani jamani jamani.
Hapo. Anachukua, anaweka wa. Ai! Anachukua, anaweka wa. Tende tena, anachukua, anaweka wa.
Mambo ni moto, mambo ni moto. Njoo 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 nikwambie, njoo. Unajua nini? Yaani leo nakupiga 50,000.
Kwa hiyo Wezu, Wewe ndo unajifanya una akili sana, ina maana unataka kumcontrol mke wangu, si ndio?
Baba koma. Huyu sio mtoto mdogo. Kusema labda nimemfunga kamba nikamleta hapa, kaja mwenyewe. Na kama unavyojua, mkeo ni chura kama mimi. Shida iko wapi? Baba ushapigwa.
Wewe Salama. Kwa hiyo wewe kwa mawazo yako jinsi ulivyo, unakubali kabisa kurubuniwa, kupotoshwa akili zako na huyu, si ndio?
Wewe vipi, mbona mnanichanganya?
Oya, sikiliza. Hebu ondoka.
Kivipi sasa hapa? Mimi nimekuja kununua hapa.
Huyu mke wangu ujue.
Mke wako vipi bwana? Mke wako ni chura tu hapa. Hapa mimi mwenyewe nimekuja kununua tu hapa.
Sikiliza
Unasemaje?
hivi kwa nini unanifanyaje kama hizo?
Utamuumiza!
Huyo chura wa buza, huyo chura wa buza, anakiwasha huyo chura wa buza, huyo chura wa buza.
Salama. Salama.
Nini?
Sasa unaenda wapi mke wangu?
Naenda huku ninakoenda. Naelekea hivi.
Unaondoka ili iweje?
Mimi nimechoshwa na maisha huku ndani. Wewe kila siku naomba kufanya mpango ubadilishe maisha lakini unielewi. Sasa acha niende.
Hebu rudi bana, nakuomba. Rudi bana mke wangu. Mbona unanifanyia hivi?
Naomba talaka yangu.
Sasa talaka unang'ang'ania nini?
Nipe talaka.
Talaka siwezi kukupa sio. Hem, turudi.
Ah, mbochia. Niachie bwana, hebu niachie. Mimi nataka niondoke zangu. Umekataa kutoa talaka, niache niondoke.
Sasa wewe talaka unachong'ang'ania nikupe talaka ili iweje?
Jamani, naomba talaka. Wewe kama unanihitaji kwanza nipe talaka kwanza afu tujue tunafanyaje.
Please Salama. Unaomba talaka ili iweje mke wangu? Mbona unakuwa una matatizo kiasi hicho? Talaka unataka ya nini?
Unataka kutoa talaka? Sasa kuondoka naondoka, wewe baki na hiyo talaka.
Talaka siwezi kukupa.
Jamani, mimi kwamba mimi naondoka, niachie bwana. Huyu vipi? Mbona kwa king'ang'anizi hivyo?
Salama, please.
Mimi naondoka na usinipigie simu wala usinitafute.
Salama, Salama, Salama.
Amekiwasha huyo chura wa buza, huyo chura wa buza, huyo chura wa buza, amekiwasha huyo chura wa buza, huyo chura wa buza, wa buza.
Zu. Zu.
Kucha. Sema, shida yako nini?
Hivi unajua mimi simaindi hizo pigo unazoniletea hizo. Haiwezekani mimi namchukua mwanamke wangu alafu wewe unamshikilia, unamgeuza, unambadilisha vile unavyotaka wewe.
Hivi wewe Tafu unanichukuliaje mimi? Nakuuliza unanichukuliaje mimi? Yaani unanichukulia poa poa unanichukuliaje? Eh? Unakuja kabisa nyumbani kwangu eti kuniuliza eti nimemfanya nini mkeo? Wewe hujui? Baba, mna moyo. Yaani moyo unauma jinsi ninavyoona vile mahaba yako wewe na mkeo. Tafu, unaniacha mimi. Unaenda kuoa mwanamke mwingine. Cha ajabu mwanamke mwenyewe ni chura kama mimi. Kuna tofauti gani baba? Eh? Kuna tofauti gani yeye na mimi? Eh? Yaani kuniacha mimi kwenda kuoa mwanamke mwingine. Unadhani mimi sina moyo?
Zu, mimi sipendi unavyonifanyia ujue. Yule ni mwanamke wangu, mimi nimemtoa mbali ujue. Usifikiri unayoyafanya mimi nayapenda.
Yaani na hapo bado. Yaani nitahakikisha yule nimgalauze, nimpelekeshe vile ninavyotaka mimi, yani nihakikishe mpaka umkute yeye na mwanaume mwingine wanapigana denda hivi hivi. Upo hapo. Sikubali, sikubali Tafu. Roho inaniuma na mimi nina moyo. Unafikiri mimi sikupendi? Unadhani mimi sikupendi? Tafu, mimi bado nakupenda. Ndio maana nafanya haya yote ili na yule yaani nikuharibie kwa yule urudi kwangu. Nataka nihakikishe mpaka unaiandika talaka. Sijui unanielewa? Yaani mpaka unaiandika talaka. Nataka unirudie mimi na uachane na huyu maji ya jioni. Mshangazi.
Kwa hiyo unaamua mimi unifanyie hizo husuda, si ndio? Kwani mbona unakuwa una sumu kali kiasi hicho?
Kwani mimi Tafu mimi nina kasoro gani?
Nijibu, mimi nina kasoro gani? Mbona kila kitu nilikuwa nafanya? Imekuwaje? Eh? Hebu angalia mtoto wa watu mimi. Ni kitu gani eh? Kila ninachofanya mimi, eh? Kila kitu nilikuwa nakufanyia. Eh? Ni nini? Lakini bado tu uliziko kaenda kunyolea liji mwanamke tena liji mama maji ya jioni kabisa. Alafu kaniacha mimi kabisa mimi. Hebu kiniangalia mimi na mwanamke wako tunaendana? Tunaendana. Na ndio maana nafanya vitimbwili, yaani mpaka uandike talaka. Nakupenda. Kwa nini unanifanyia hivyo? Eti mimi nafanya hayo yote tu mradi tu nirudiane na wewe babangu. Sijui unanielewa? Eh? Tafu. Nipe nafasi. Alafu mimi niko tayari. Hata ukinioa mke wa pili sawa tu, kwa sababu wote ni yule chura wa Buza, mimi chura wa Buza. Mimi nitakubali kuwa mke wa pili. Mradi tu nioe mpenzi wangu, au unaonaje? Twende ndani basi. Alafu unajua nimekumisi kweli mwenzio. Mimi kwako sijiwezi, twende ndani.
Huyo chura wa Buza, huyo chura wa Buza, huyo chura wa Buza anakiwasha. Huyo chura wa Buza, huyo chura wa Buza,